Sauli ya leo ni kwamba dada zetu, dada ala mama, kokote kwenye huko kwenye utanisikia, najua bamingi hawapendage tena kufata video zangu juu ya kusema ukweli. Kama unajua we ni malaya, usiingie ndani ya ndoa. Kama unajua hauna mapenzi ya kweli, usiingie ndani ya ndoa. Unajua wakati shida ziko natokea, batu bako nalalamika sana, banaona ule mwenye anafanya tu shida kwa ule wakati, abajue shida zenyewe zilianzia wapi na kwa nini zinafikia pale. Njo nakushauria dada yangu, usiingie ndani ya ndoa. Dunia iliisha chafuka. Angalia zamani na sasa, vitu bilishabadilika, haviko tena sawa. Angalia gisi batu biko na uana. Malaya anaua bwana yake juu ya bwana mwingine. Sasa unaua bwana yako juu ya bwana mwingine, unaona kama ule bwana atakuona, atakuexploiter tu. Tayari atakuona kama we ni muuaji, utamuua na yeye. Na njoo itakuwa kitusi sasa, we njoo uliua bwana yako juu yangu, juu unapenda kuwe na mimi kuniua. Mwanaume anaua bibi yake juu ya malaya mwingine. Huko unaona ile malaya atakukamata je? Atakuwa tu nakukula pesa. Ukisema kidogo na njoo maana uliua bibi yako juu yangu, unapenda uniue na mie, hautaniweza. Unaona pale deja mutakuwa mubitu vibaya. Ndio maana kama unajua hauna mapenzi ya kweli, usiende ndani ya ndoa, bakia kwenu, fanya kimalaya yako kwenu, bakwenu batakusapoti, utaishi kwa amani na salama. Maana yake shida zinakuwa mingi sana. Batu biko na uana leo ovyo, bako na uana juu ya tubitu twa ovyo, tena tubitu tudogo. Mama, dada yangu, kama uko na tabia mbaya, subakie kwenu. Kwa nini kwenda kusumbua mwanaume wa batu? Juu mwanaume mpaka anafikia wakati ya kukuoa, anakuweka munyumba, maana yake anajipatia ile responsabilite. Sasa unaenda kumtumikisha mubaya na kwenda kujionesha kama we njoo unapenda pesa sana kushindia wengine bote. Afu unakuta uko nafaa kimalaya hovyo, unalala na bimuzee hovyo, maisha yako we ni kulamba maseksi za batu hovyo, vitu vyenye ufanyake munyumba bako na kufanyisha mapratike moya impatikanable, mapratike moya sodomike kule nje, vitu vyenye kwa bwana yako hawezi vifanya, umekuwa na vifanya nje. Kisha uko tu masikini, hakuna kitu kenye unapata. Midomo ilishamenyeka na kulamba maseksi za babwana kule nje, vitu vyenye haufanyake kwako. Dada yangu, bakia kwenu, ufanye kimalaya kwenu, juu batakuua. Juu maisha yako wewe ni kushanshe babwana mwenye utenda angukia yako haujue. Ile laana ya bumalaya njo ile ile itatuma batenda kukufanya mubaya kule, na sasa batakufanya mubaya kule kwa kuwa kwenu wanapenda pesa. Sijui kama batalia au bataregrete. Eske mtu anaweza zala mtoto wake akuwe na mtuma bumalaya? Mtoto iko naenda kufanya bumalaya na akingali wa kidogo, uko na muacha. Unajua mtoto wako ni malaya, me anata ingia kundoa, unamuacha tu. Unaanza kumutapa, oh njo vile anashindaka iko nalala munyumba, oh anafanyaka hivi na hivi, wakati unajua ni kamalaya. Sasa atenda kafanya mubaya kule, unalalamika sana. Basi kama unataka aende ndani ya ndoa, shauria mtoto wako kwanza aanze kuacha bumalaya, na mwe bazazi, Mungu abahurumie na abasaidie. Dada yangu, acha kuwa moyo mgumu sawa Farao. Kama we ni malaya, ambia ule bwana. Na kama unahitaji kuingia ndani ya ndoa, sema tabia yako tu ukweli, umwambie mimi ni malaya, mi vraiment nahitaji ndoa lakini ni malaya. Kama utanivumilia vile univumilie. Ndio maana bazungu banatushinda sie ba Africain. Mzungu kama nishindikana na kwambiaka yeye nishindikana, upite unajua. Atakwambia kama sitatosheka na wewe peke, na mimi ni malaya napenda kupata pesa mingi na natosheka na babwana ba mingi. Kama utanibeba ujue kama mimi ni malaya. Lakini kama na kwetu ba Afrika bangekuwa nafanyaga vile, kama hizi shida zote hazitoke yake. Tuache mioyo migumu sa Farao, mubadilike. Tumeona machafuko ya mingi sana. Kila siku mimi nasemaka, we mwanamke kama we ni malaya, unajijua we ni malaya, usiende ndani ya ndoa, batakuua. Batakuua. Kama unajua kuna tabia ya bumalaya, bakia kwenu kwenye bako na kusapoti na bumalaya yako, ukuwe nafanya kimalaya ya amani, unapata kidogo unakula na familia yako, maanake familia yako inakusapoti kazi yako ya bumalaya. Lakini ukiingia ndani ya ndoa, ndugu yangu, itakuwa shida kwako. Jua kama Ule mwanaume anaweza kuvumilia mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, siku moya. Unajua shetani ni mujanja sana. Shetani mwenye na kutuma ufanye ile bumalaya yako na ndani ya ndoa, shetani ule ule atafanya wakati ataingia kati ya wewe na bwana, atasababisha maafa makubwa. Juu imagine uko nakia ndani ya ndoa unataka kumutesa mtoto wa batu. Ule mwanaume naye banamutegemea kwabo, mama yake, baba yake, familia yake inamutegemea, lakini unataka ya kumufanya mtumwa wa kukutumikiaka weye. Na tabia ya aba ba malaya marié, malaya married, mwanamke mwenye ni malaya na iko ndani ya ndoa, kwanza ni mtu mwenye hapendake kuishi na ndugu wa bwana wowote. Jua nini? Huyu ndugu wa bwana pengine atakuwa kuanza kuona kumchunguza. Sasa itakuwa shida kwake, itakuwa shida kwake. Ni mtu mwapendaye kuishi na bandugu ya bwana. Kitu kya pili ni mtu mwenye hapendake kama bwana anapata pesa asaidie kwabo, asaidie bandugu yake, hapendake. Anapendaka bwana apate pesa, akerekerea tafute masababu amukule yote, kisha yenye yeko natafuta ni intérêt tu, apate pesa ya kwa bwana, apate pesa ya bumalaya, apane kwabo. Maana yake anaweza penda bakwabo yeye njo bayale badogo yake bakubwa yake bayale pale kunyumba juu bakuwa na musapoti kwa ile mabaya yake. Huyu bwana sasa akuwe mtumwa wa hii famille, anatumika zinaenda kwabo. Maana yake wakati anaona bwana anapigana anafukuza bandugu yake, yeye anafurahi sana, anaona kama anaweza. Sasa unakuta anafanya huyu bwana anakuwa sa mtumwa, huyu bwana anateseka, hana furaha ndani ya nyumba, iko na muvumilia kusema pengine huyu mwanamke atabadilika. Sasa anazidi kuteseka, na ndio maana uko na bwana ba mingi bako nakufa haraka. Jua nini? Kuoa mubaya. Na Biblia inasema kuoa mubaya ni mwanzo wa jehanamu. Biblia inasema ukipata mke unapata kitu chema, lakini leo haiko tena kitu chema, kinakuwa sasa ni jehanamu. Imagine kuwa na mwanamke mwenyewe juu mucheke inaomba tu pesa, maanake maisha yake iko tu pesa, pesa njo anaongeaka ni pesa, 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 hana kingine munyumba. Kufanya mapenzi ni shida, kucheka na bwana juu ubakute hivi banekala banacheka ni mpaka siku bwana alimpa pesa. Maana yake yeye akisikia bwana iko na pesa anapenda tu yeye ampatie tu zote yeye. Maana yake bwana hana droit ya kufanya kitu. Bwana anaweza kuwa na mateso ya magonjwa, bwana anaweza kuwa na shida, hajali, haiko kule. Ye kenye anahitaji tu bwana atoke ende afanye kazi apate pesa ampatie. Maana yake juu aseme kitu kizuri kwa huyu bwana, inaomba bwana amupe pesa. Maana yake pesa inaomba ikuwe present. Maana yake vitu vyenye iko nafanya kule kubumalaya nje njo iko napenda afanye na ndani ya nyumba. Sasa unakuta mwanaume naye anateseka, iko tu pale mkuvumilia. Na njo maana uko nakuta ndoa za mingi leo uko nasikia bwana anaua bibi, bibi anaua bwana, kenye bako nafia utakuya angalia ni hizi tabia mbaya. Kwanza mubumalaya muko laana ya mingi. Mwa hii laana ya mingi kwenye utenda kukutana na mtu mweko na mamikoshi na ma esprit de mort yake hautajua. Unalala naye kule, so unaileta munyumba, unasikia shetani sasa anaingia, unakia sikia oh, baliuana. Haujue baliuana jua nini. Maana mulaumu, unasikia lawama iko tu kwa mwenye aliua, juu mwenye anaua anafanya kitu kibaya sana. Ndio maana mimi nasema ukishindwa kuishi na mtu, achana tu naye, ule mufikie kubitu ya kuuana, kufanyana mbaya, kulumizana, achana tu naye. Acha malaya, achana na ule mtu mbaya ende afanye maisha yake na wewe ufanye maisha yako. Unaona? Muachane mungali bazima, musiuane. Badada yetu mushanje tabia yenu, manake tabia yenyewe badada bako na afishe masiku ni tabia moya ya haya sana. Na mwanamke malaya ni mtu hatari, unakuta hata kwenye yeko naenda yeye anaenda anatongoza banaume juu yenye anahitaji yeye ni pesa. Ukisikia hata anaenda kwa kanisa na iko naongea kwa mtu anasema ule mtu ni mtu mbaya, ule bwana ni mtu mbaya sana. Hata kama ni kumasomo ukisikia ule mwalimu, ule profesere, mimi simpendaki, ni mtu mbaya sana. Jua kama ule profesa, ule mwalimu alimkatalaka, hakupendaka bafanye buchafu naye, njoo sasa anaanza kusema ule mtu ni mtu mbaya, ule mtu ni mtu mbaya. Vraiment ni mambo ya haya sana. Mambo ya haya sana badada yetu. Mungu angewasaidia mbadilike, manake hivi vitu binakafirisha, binakuwa vya mingi, binapita.
Tena kitu kia ajabu, kwa nakuta bibi wa mtu anapendana na bwana kule nje, kisha kupendana na bwana kule nje anamuinvite kunyumba, anamwambia siku fulani ukuye kunyumba. Sasa ule sasa atamuuliza nikuye kunyumba jua nini na uko na bwana kula? Saa yeye peke atamuonesha huyu bwana, wewe utasema mie niko mtu fulani, na mimi nitamwambia kama wewe ni kaka yako, mtoto wa baba yangu mkubwa ama mjomba yangu. Na tayari juu vile vitu vionekane vikuwe vya kweli, kwa kuwa kwabo banamusapoti, banamwapuyaka juu bapate pesa. Atakuwa aliisha ita kwao, anabambia nimeleta bwana kunyumba, ule bwana inaomba mseme kama ni nani, ni mjomba. Imagine sasa yenye uko nafanya vile, uko unaona kama ule bwana atakuheshimu. Alishaiwa kabisa kwenye huu mwanamke kuna mawazo ya hivi, huu ni malaya. Sasa anaanza tu kufanya nini? Kukutumikisha juu uko mwizi, unapenda pesa sana, njo banaanza kukutumikisha. Unakuta mwanamke iko nakatala kufanya mapenzi na bwana yake, bwana yake iko nafuata miaka na miaka bila hata kupata kisi, lakini unakuta kule iko nenda iko na nyonya mabuchafu masekse za, unakuta mwanaume tu juu iko na kapesa kake, atamwambia aanze kumulambula kuanzia chini ya migulu mpaka juu. Njoo unakuta huyu mwanamke alishalamba mabuchafu yote kuanzia migulu yote, matako yote ya banaume, maseksi zote anajua gisi zinakuwaka. Baki maisha yake ni kulamba mabuchafu, jua nini? Ni mtu mwenye anapenda pesa, maibobo. Imagine kuishi na bibi mwenyewe, unaishi naye juu ya pesa tu, hana kitu ingine yenyewe anahitaji kwako. Maana yake mapenzi yake kwako iko tu pesa, hakuna kitu ingine. Ile ni laana. Ile ni laana. Manake pesa zikiisha, wala we mwanaume ukigonjwa, jua kama unakufa, hautapata wa kukusaidia kama bandugu yako habiko. Njo maana banaume pia inaomba kuwa na msimamo. Hapana kuwa mwanaume tu pumbafu, banakwambia fanya hivi unafanya, fukuza bandugu yako unafukuza. Nyo mapenzi ya namna gani ile? Daire mwanamke ukimuoa unamtosha kwabo, anakuya kwako, maana yake anajiunga na familia yako, anakuwa ndio mambre wa familia yako. Wewe bwana hawezi bakia tena mambre wa familia yake. Familia banasaidiaka. Ndio maana unaona kwenye kuko mapenzi banaishi mzuri kwa amani. Unaonaka bwana anapata pesa anaenda jenga nyumba kwabo bibi, jua banaishi kwa amani na upendo. Lakini wakati hakuna mapenzi, kuko tu pesa, tunaishi juu ya pesa, jua kama pale ni magumu na ni shida sana. Na wakati we bwana utapata shida, hautapata msaada yoyote. Juu mwanamke hata atumike kazi yake, pesa zake ye ni zake.
Neste stasjon er Nerdrum.
Ni zake yeye. Wakati Biblia inasema mwanamke atatumika, atapanda shamba ya mizabibu na ataleta faida ndani ya nyumba, na wewe bwana utasema basi eri wewe unakuwa faida kwangu, inasemeka mumezali. Lakini huyu yeye anakia njo kuchuma. Njo unaona ndoa za leo hazigawie, banamuke ba mingi bako njo nakuya kuchuma. Siseme banamuke bote, kwa banamuke banajielewa, banamuke banapenda babwana, lakini banamuke fulani bamwa bamwa banakia njo kuchuma apeleke kwabo. Njo unaona sana kuya yeye hapende relation na mtu wowote wa kwenu, hapende amani, anapenda tu yeye abakie tu weye naye, njo azidi, njo atafute apate sasa njia ya kukuexploiter bien bien.
Til venstre side.
Ile kidogo yenye uko unapata na nyang'anya zinaenda kusaidia kwabo. Manake yeye anatumika juu ya avantage yake tu, hajali shida zako wewe hazimuone, shida za bakwenu hazimuone. Unaona, hii ni hatari, hii ni hatari. Mungu atusaidie. Na wewe dada mwenyewe kabisa unaingia kundoa na tabia ya hivi, kama utapata mtu mwenyewe atakusuporte na ukabakia na maisha yako bien, manake uko na Mungu anakupenda. Lakini mbele ya wakati uanze kutengeneza maisha yako, urudie hata kwenu, utoke mwa hii ndoa juu batakuya kukuua. Juu kama ulivifanya kwa bwana wa kwanza, mimi najua malaya wote ni mtu mwenye hamali zake, ndoa yake, maisha yake kwa bwana mwani, batu banendaka na mama. Leo iko kwa huyu, huyu akimalizikiwa pesa binaisha, anambandika maprobleme, yao ni mtu mbaya alitaniua hivi na hivi, anatafuta mwingine, ule naye sasa pesa itaisha atambandika na maana yake yeye Babwana bote banakuwa tu babaya, banamkoseaka tu yetu njo banamkoseaka bote, anachana nabo bote, ye banakuwa tu mubaya kwabo. Naona ni shida, ni shida, ni shida, ni shida. Donc yeye hana mtu mzuri, batu bazuri ni bakwabo tu, njo kwenye problème iko pale. Na kuishi na mwanamke wa hivi, kwa kuwa hakupende, ni mtu mwenye atakuwa na kudanganya du premier au 30, kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, atakuwa na kudanganya. Uone ukweli nyuma, usione ukweli, atakwambia ufanye venye utafanya, uende kwenye utaenda. Paske yeye hajali mwachane, haishi na wewe juu ya mapenzi, anaishi na wewe juu tu ya ile kidogo yenye uona pataka apate avantage full stop, hangaike na maisha yako. Unajua bumalaya iko amo laana, na laana ya kimalaya iko laana ya mubaya sana kwa maisha ya mtu, mbaya sana. Ni mtu mwenyewe zile laana ni pepo ziko ndani yake ziko namfanya akosane. Ni mtu mwenye hapendake shauri. Ukimshauria surtout juu ya kuacha bumalaya, maana yake we ni adui wake pale pale, na atakutangaza mpaka utashangala, unasema ndugu, huyu dada nilitanja kumsaidia juu aache bumalaya, lakini nashangaa muone kwenye tunafikia, utaishiwa.